Praise God, my name is Pastor Mungai. Welcome to my YouTube channel and God bless you. Leo tumekuja kufunza about wanawake ambao wameolewa na wakati mwingi kwa nini hawanaga feelings. Unakuta akiwa ameolewa, akiwa msichana alikuwa na feelings, lakini kutoka apate mtoto feelings ikakosa, na unakuta hata ukienda na yeye unakuta nakwambia unamuumiza juu feelings zake huwa hazicomplete without knowing the reasons. Mara mingi wakati mama amepata mtoto huwa mwili wake ni kama huwa wote unaharibika, because huo mtoto akitengeneza njia zake za kutoka, mishipa yake mingi huwa inakosa njia na huwa inakatika. Lakini mara mingi unakuta sisi wanaume hatugojee bibi kupona, unakuta unamwambia ende family planning na wiki chache sana, badala ya kugojea apone. Hata kama utampea for 7 months apone vizuri, na ukimsaidia kazi kama mke wako. Na unakuta ukiharakisha hivyo unamdunga sindano ya family planning na hajapona, kwa hivyo ile mwili wake wote haujapona, kwa hivyo hakuna vile organ zake zitaweza kuoperate vizuri, na unakuta unaharibu mke wako bila kujua. Lakini ukimpea time ya kupona for 7 months through experience, utakuta bibi yako feelings zake zarudi vile alikuwa msichana, na mwili wake utarudi vizuri na atapona vizuri na hatakuwa na shida yote katika mwili. Leo hii angalia, wanawake wengi wanasema hawataki wanaume wao without knowing the reason. Reason ni ya kwamba mara mingi akipata watoto hawapewi time ya kupona, wanatumiwa haraka. Hata akiwa na uchawi bado wanaume wanatumia, na ni vibaya. Wanaume tugojee wanawake wetu wapone, na tutajenga ndoa zetu na wanawake wetu watakuwa salama katika miili yao. Barikiwa sana na ushinde vyema. God bless you.